Ehe. Yanga mbele,
Nyuma mwiko,
Yanga mbele,
nyuma mwiko,
Yanga mbele.
nyuma mwiko.
Asanteni sana. Mimi nitafanya short short. Siku ya leo ni siku ya furaha. Mwenyezi Mungu ametujalia tumekutana hapa, na Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka na neema zake alizozishusha kutushushia sisi viumbe vyake.
Amin.
Mwenyezi Mungu katuwekea viumbe vyake tufanye riadha, twende mbio, tufanye biashara. Haya ndio maisha ya wanadamu. Mimi sina mengi ya kusema sana, na furaha kubwa sana kwa sababu African Sports Club ni timu ambayo kubwa sana. Timu hii ina mfano mkubwa. Timu hii ina thamani katika nchi yetu kubwa sana. Hii timu ndiyo iliyofanya kazi wakati wa kutafuta uhuru wa nchi hii na nyingine, lakini timu mbili hizi zilikuwapo, ilikuwako African Sports Club na inaitwa Sunderland. Sunderland leo inaitwa Simba, lakini African Sports Club ndiyo timu kubwa iliyokuwa. Na ninashukuru sana kwa leo vijana wengi wanaisapoti na wanaifanyia kazi vizuri sana. Mimi nashukuru sana. Namshukuru kwanza rais, na washukuru wachezaji vijana wanafanya kazi kwa nia zao safi kabisa. Maana kama unafanya jambo huna nia safi, hufiki pahala. Mimi katika mwaka mmoja sijahudhuria katika shughuli zetu za Yanga. Mikutano imefanywa kulikuwa na sababu fulani za ugonjwa, lakini naishukuru Yanga wameniletea barua. Yanga wote walimtaka Mama Karume siku ile, na barua ninayo, fahari kubwa sana. Na tungejua mapema, mimi ningejua mapema kama leo mtakuja hapa kama mlivyokuja, basi hata ngoma ningekuwapigieni. Kweli tu tungepiga ngoma hapa tukala hapa leo, lakini sikujua hivyo. Lakini mara nyingine, kwa sababu utamu kama huu huwezi kula peke yako, ningewalika na marafiki zangu, ningewalika na majirani. Kuna Ali Karume hapa, na sikumwambia kwa sababu nilipata habari wanakuja watu kidogo tu eh? Lakini mara nyingine inshallah ikitoka jambo kama hili tutaambizana mapema, chini mwembe hapo, tulete watu wapige ngoma kidogo, cheze, mfurahi, umefahamu hivyo. Huyu kachukua chupa yake ya soda kenda katizama mti huku saa 5, 6, 7 mkifurahi. Lakini hata hivyo nimefurahi sana kwa mmekuja na ninawashukuru sana sana. Nakuja sasa katika wachezaji. Nimeonyeshwa vijana wachezaji wa mpira wazuri sana, vijana sana, lakini nawapa nasaha zangu. Ukiwa unafanya jambo la nguvu, basi usiendelee na mambo mengine ya kukusaidia nguvu. Jaribuni kutumia nguvu zenu na utu na ustaarabu ili mfikishe lengo lenu mnalolitaka. Vile vile natoa nasaha zangu, wakati mnapotoka hapa kwenda katika miji ya watu, lazima mtunze heshima, mjitunze nyinyi wenyewe heshima zenu, mtunze heshima za wakubwa wenu mlokwenda nao, mtunze heshima ya nchi yenu mlokotoka. Hii nasaha yangu kubwa nakupeni vijana, vijana wadogo. Lazima mweke hadhari ya nafsi zenu na nchi yenu na mlichokiendea.
Kuombeni sana vijana, ukianza kufanya jambo lako basi usirudi nyuma, usisikilize fitina ya mtu, usisikilize maneno ya mtu, wewe songa mbele, nyuma kurudi kwako mwiko. Ukiamua hivyo basi utafanikisha lile unalolitaka. Na mimi naamini kwamba nyinyi mlikubali mkalifanikisha hili mpaka leo hapa mnaionyesha dunia kwamba mmechukua makombe 4 ya kwa mwaka huu. Kwa hivyo kwambieni asanteni sana vijana, muwe na nguvu zaidi, mweke heshima zaidi katika chama chetu cha Young African Sports Club. Natakia kila la kheri, baraka, neema, ukunjufu wa mioyo yetu, ukunjufu wa nchi yetu, nchi yetu iwe na baraka, tuondokane na hasama, tuondokane na fitina na balaa ya dunia. Mwenyezi Mungu atupe kheri, atuendelee kila shari. Kutoka na hayo nafikiri nimemaliza. Asanteni sana.